Allah mtukufu tabaraka wa taala anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu, waamilu salihati, wakafanya matendo mazuri, la yastakhlifannahum fil ardi, Mwenyezi Mungu atawapa uongozi, Mwenyezi Mungu atawapa maisha bora, Mwenyezi Mungu atawaongoza vizuri katika dunia hiyo. Kama stakhlafanna alladhina min qablihim, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alipopa uongozi wale waumini waliotangulia kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, Mwenyezi Mungu ataifanya dini yao kuwa na nafasi katika dunia, kuifanya dini yao kuwa na heshima katika dunia. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, Mwenyezi Mungu atawabadilishia baada ya kuwa ya hofu, njaa, umaskini, shida, mwenye mibavu ndio mwenye haki, atawabadilishia wawe wako katika amani. Yaabudunani, wawe wakiniabudu, la yushirikuna bi shay'a. Hizi ni katika jumla neema alizoziandaa Allah subhanahu wa ta'ala, kama waumini wataishi vile alivyotaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tayib, wajaala lakum, miongoni mwa neema alizowaneemesha Allah wanadamu, amejaalia na kuhukumu kwenu sarabila, amejaalia na kuhukumu nyinyi wanadamu muwe mkivaa nguo. Sarabila, amewahukumia nguo muwe mkivaa. Nguo hizo zina faida mbili kubwa. Ya kwanza, taqikumul harra, ziko nguo maalum wakati wa joto huvaliwa nguo hizo, ikawa mtu anasalimika na joto. Taqikumul harra. Sio hivyo tu, wasarabilu taqikum ba'asakum, alafu Allah akawajaalia nguo nyingine za kivita. Wakati huo wanaume walipokuwa wanapigana vita, ilikuwa wanaonana uso kwa uso, kila mmoja kakamata upanga, mkuki, mshale na silaha nyingine, lakini wanaume wanaonana. Lakini baada ya kuondoka wanaume, imekuja mijitu mijoga yenyewe inasema ina utaalamu wa kupigana, kwamba mtu yuko Marekani anawapiga watu wa Mashariki ya Kati kwa masilaha na moto wake, katika uwanja wa mapambano hatokei. Ule sio ujana dume, ile ni fisadi. Unakwenda kuwaua kuku hawamo vitani, unawaua mbuzi hawako vitani, unawaua watoto hawaruhusiwi kuuawa, unawaua wanawake hawastahiki kuuawa. Lakini wanaume wakati huo walikuwa wanaondoka nyumbani na wanaume wengine wanatoka upande mwingine, wanakwenda kukutana uso kwa macho. Ndiyo vita waliokuwa wanapigana wanaume. Sasa hiyo ndiyo anayoizungumza hapa Allah, wasarabilu taqikum ba'sakum, Mungu amewajaalia nguo, nguo hizi zinawahifadhi na silaha. Kwa hivyo kama watu leo wamejaribu kutengeneza vyombo vya kufanya risasi isiingie, wanadurusi tu kupitia Qur'ani. Waliposikia kuna vyombo vinaufanya upanga usifike katika mwili wa mtu, wakasema kumbe inawezekana kuifanya silaha pia bunduki isifike katika mwili wa mtu. Kwa hivyo hakuna kipya walichokivumbua, pamoja na kwamba sisi wenyewe husema wazungu wametuacha mbali sana.
Bali wenzetu wanaisoma Qur'ani, wanaitumia kwa maslahi ya dunia. Sisi hatuitumii kwa maslahi ya dunia wala haituitumii kwa maslahi ya akhera. Tunayo tu basi. Tayib, wajaala lakum sarabila taqikumul harra, ay jaala lakum thiyaba, Allah amewajaalia nguo minal qutuni, zinatokana na pamba, wasufi, zinatokana na sufi, walkitani, zinatokana na katani, litahfidhakum minal harri walbardi, nguo hizi zinawahifadhi nyakati zote. Ziko nguo za baridi, wakati wa baridi unavaa masueta, lakini ziko nguo za joto, wakati wa joto unavaa nguo nyepesi. Haya yote yanatokana na in'am za Mwenyezi Mungu Subhana ala ibadihi. Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala, wasarabilu taqikum ba'sakum, ay waduruan, akawatengenezeeni kanzu za chuma, tashbihu thiyaba, zinafanana na nguo, tattakuna biha sharra a'daikum fil harbi, kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum. Hivyo Allah tabaraka wa taala ndivyo atakavyoendelea kukamilisha neema zake kwenu wanadamu. Imekuja katika Suratul A'rafi kauli ya Mwenyezi Mungu, ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa, kwa hakika tumewaumbia nguo, yuwari sauatikum, nguo hizo zihifadhi sehemu zenu za aibu. Sauatikum, nguo hizo zihifadhi sehemu zenu za aibu. Warishan, alafu Allah akakuumbilieni nguo za mapambo kama vile makoti, majoho, hizo tena ni nguo za mapambo, vilemba na kadhalika. Warishan walibasu taqwa, lakini nguo kubwa na muhimu ambayo kila mtu ni lazima asiikose ni nguo ya kuuvaa uchamungu. Dhalika khairun, hiyo ndiyo nguo bora kuliko zote. Ukimuona mtu kapiga suti, lakini akienda msalani anakung'uta kama chupa ya maji, anatia tena katika suruali, huyo mtu hana maana yoyote, hata kama amevaa suti. Libasu taqwa, hata kama utavaa poro kuhifadhi tupu yako, lakini ukawa na libasu taqwa, dhalika khairun, hiyo ndiyo nguo bora. Idha almar'u lam yalbath thiyaban minatuka, kama mtu hakuvaa nguo ya uchamungu, taqallaba uriana, hugeuka yuko uchi, wa inkana kasia, hata kama amevaa. Wa khairu khisali lmar'i ta'atu rabbih, mambo bora ambayo mtu anatakiwa awe nayo aishi na taa ya Mola wake. Fala khaira fi man kana lillahi asiya, mtu yoyote anayemwasi Mungu, hata awe katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, hana maana yoyote. Afadhali ya paka, afadhali ya paka ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia paka kumtambua Allah subhanahu. Lakini ikiwa mwanadamu aliyopewa akili, akaletewa mtume, akaletewa kitabu, alafu akawa hamtambui Allah, huyo mtu la khinziru, nguruwe aladeki, ahabu ila Allahi minhu, linapendeza nguruwe kwa Mungu kuliko mtu huyo. Idhil mar'u lam yalbath thiyaban minatuqa, shughulika sana na ucha Mungu, usishughulike na mambo mengine ya dunia. Tumewajibishiwa kuvaa Kustiri tupu zetu. Lakini mtu asimalize akili yake na fikra zake na mawazo yake ikawa yeye ni kushaini, asubuhi kashaini, jioni kashaini, usiku anatoka na nyingine, lakini hajamsujudia Allah, hana maana yoyote huyo. Walibasu taqwa dhalika khairun, nguo la kumuogopa Allah, la kumcha Allah, hiyo ndiyo nguo bora, anasema subhanahu wa ta'ala. Na hii nguo ya kivita tuliposoma katika Suratul Baqara tuliona mapambano baina ya Talut na Jalut. Taluti akiwa kamanda wa Waislamu, Jaluti akiwa kamanda wa makafiri. Kiongozi huyu alichaguliwa na Mwenyezi Mungu baada ya kuombwa na mtume wa zama hizo. Walipokwenda kupigana na makafiri, Daud alikuwa ni katika askari wa huyu Talut, na yeye ndiyo aliyefanikiwa kumuua Jalut. Zawadi yake Mwenyezi Mungu kwa Daud, kwanza akampa unabii. Lakini ukirudi katika Suratul Anbiya anasema wa'allamnahu, alafu Daud tukampa ilmu sanaata labusin lakum, atengeneze kanzu za chuma kwa ajili ya maslahi yenu wanadamu. Hata kama leo watu hawatengenezi kanzu ya chuma, lakini wanatengeneza vitu vya kuwalinda na silaha za zama zetu. Basi mvumbuzi wake na wa mwanzo wake ni Muislamu ambaye ni Daudi alayhi salam. Anatuambia mwenyewe subhana, wa'allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum, ili nguo hizo ziwahifadhi min ba'asikum, fahal antum shakirun, je, ni wenye kushukuru miongoni mwa neema ambazo Allah amezineemesheni kwenu, mnazishukuru? Istifham bimaana al-amri, fashkuru ni'amahu, zishukuruni neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ana ahadi, la in shakartum la azidannakum. Tayyib, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum, ay mithlu ma khalaqa hadhihi al-ashya'a lakum wa an'ama biha alaykum fa innahu yutimmu ni'mata ad-dunya wad-dini alaykum. Allah atawakamilishia neema za duniani na neema za akhera. Na neema za duniani ndio zile tulizozisoma katika surati Nur, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlafannahum fil ardi, Mungu atawapa uongozi. Ikiwa leo Waislamu mbende mbende, Waislamu hawana kauli, kila anayetengeneza silaha kujifunzia kwake inaua haiui, inaua kwa kiasi gani? Ni kwenda kuwapiga Waislamu. Ni kwa sababu ya kwamba hawa Waislamu wenyewe wameacha miongozo aliyoileta Allah subhana. Kinyume na hivyo, ahadi ya Mungu la yastakhlifannahum fil ardi, tena anaapa wallahi atawapa uongozi katika dunia kama stakhlafanna alladhina min qablihim. Kwa kwetu sisi zama zetu tunaweza tukasema kama alivyowapa uongozi akina Abu Bakar waliitetemesha dunia, akina Omar waliitetemesha dunia, akina Uthman iliwaogopa dunia, na jeshi walilokuwa wakiliongoza la Waislam, jeshi ambalo halikuwa linaogopa kufa, bali lao lilikuwa linapenda life lipate radhi za Allah kwenda peponi. Leo hata kama tunanyanyaswa vyote hivi, Mungu hataki tukirimu huyo kiongozi wa dini akasema sasa tunasimama kama Waislamu, Tutatoka sisi tuseme kashaanza huyo, tulikuwa tunaishi kwa amani. Yani watu watatangaza tulikuwa tunaishi kwa amani hapa, kashaanza tena huyo, kwa sababu ya kupenda dunia. Sawa. Mayahudi walisema pepo ya kwao, ala pepo ya kwenu. Mungu akawaambia kama kweli, fatamannaul mauta, ili uingie peponi ufe bwana Tamanini kufa basi mwende zenu. Haya maisha yenyewe ya duniani tabu tupu, yana faida gani? Kimya wote. Mungu akasema wala yatamannaunahu abada, hakuna anayetamani kufa kwa sababu anayajua madudu aliyoyatengeneza. Kwa nini? Bima qaddamati aidihim. Subhanallah. Kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Allah subhana anataraji kutoka kwenu. Pamoja laalla kwa upande wa Mungu ni harfu ya hakika, lakini kwa upande wa binadamu ni harfu ya taraji. Kibinadamu alitarajia Mwenyezi Mungu kwa neema hizi musallim amri kwake, akiwakataza mkatazike, akiwaamrisha muamrishike, kwa sababu ukizichukua neema hizi ndo mwanadamu wote. Kama ananyang'anywa neema hizi, mwanadamu ana nini? Huo utu wenyewe anao tena? Hata ukisikia kuna msichana mzuri mrembo kapendeza, ili apendeze mwalimu avae, akitoa nguo afadhali ya sanamu linapendeza. Uzuri wa mtu ni kuvaa, asikudanganye mtu. Uzuri wa mtu avae, kama hajavaa mwanadamu hapendezi. Akipita hapo huyo mtoto anayeonekana mzuri hana hata nguo moja, watu wote wataingia madukani. Lakini akipita mtoto kashaini, kavaa vizuri, alhamdulillah, niqabu yake, shungi lake, Allahu akbar, unadhani kama ndo hurulaini nini huyu? Taib. Fa in tawallau, subhana anasema kumzungumza mtume wake, fa in tawallau, baada ya ukumbusho wa neema hizi ambazo Mungu anatarajia kutoka kwao wangelisalimu amri na kutii amri zake na kutekeleza amri zake. Fa in tawallau, ikiwa watapuuza wakakengeuka wakaacha kusalim amri na kumshukuru Allah, fa innama alaika albalaghul mubin, wajibu wako Muhammad ni kuwafikishia ujumbe. Huna ulazima wa kuwalazimisha watu lazima wawe Waislamu. Hiyo si kazi yako, siyo kazi yako. Anaambiwa Bwana Mtume, fa in tawallau, ikiwa watapuuza wakakengeuka shukurani ya Allah, fa innama alaika albalaghu, wajibu wako wewe ni kuufikisha ujumbe wa Mola wako almubin. Ay fa in a'radu anil iman wa lam yu'minu bima ji'tahum bihi, ikawa hawakuamini miongozo uliokuja nayo kuwaletea, fala tadharar alaika, fala dharara alaika, hakuna madhara kwako, lianna wadhifataka tabligh, kwa sababu kazi yako wewe ni kufikisha ujumbe. Waqad ballaghta risala, na wewe umeshaufikisha ujumbe. Wa addaita al-amana, na umetekeleza jukumu na dhamana uliyokabidhiwa na Mola wako, umeitekeleza. Anaambiwa maneno haya Bwana Mtume,